Majamaa, sasa ni poa tunabaya tunaambia na ukweli. Siko hivi, kuna mjesi fulani alikuwa kama Gachagua. Huyo Gachagua amekuwa kule lapo huko Maria yake ambaye wasofa nini wa support movement yao ya nini ya opposition. Sasa hiyo ina noma, noma ni ati huyu jamaa alikuwa leo ya Sagana, alikuwa jipanga kwenye ile fulani alikuwa kama ni Kagio. Wewe jua mafedi wamekaa mtu akaanza kumpiga tear gas mjamaa. Hayo na idai. Hiyo si fit. Msipige mtu tear gas ati jua mwelewani, hiyo si poa. Lakini pia Gachagua anafaa pia ajue ile siku pia alikuwa kwa power, malipo ni hapa hapa. Hata akiwa kwa power alikuwa anafanya kila rao hivyo. So ni hata next time kama atachukua power, kama Mungu atampatia ama watu watampigia kura, mimi sijui. Pia next time atreat pia leaders vizuri. Lakini saa hii mafedi pia mwache kufanya umanumani hivyo, si poa. Ai bulanda.
President William Samoei Ruto kila saa ati wa kabila. Wewe PS wangapi wa Kalenjin? Parastatal ngapi zenye zinaongozwa, zenye ziko chini ya Wakalenjin? Saa hii hadi hata Rigathi Gachagua ni kama mnamtishia. Kila mahali kwenye anaenda, anaenda na security gears. Anajiprotect kila saa. Na niko sure Rigathi Gachagua kitu yenye unafaa ufanye, hakikisha ya kwamba huyu mkabila mwenye anajificha kwa watu kusema ni wa kabila.
So Riggy G was to visit Kagio town, and on his way, wakiwa Sagana, his motorcade was attacked by police and area residents ndo wameprotect huyu jamaa. Maybe there's something you should know. Unless we ni kipofu hautaki kuona, but you cannot stop overflowing river. Mount Kenya walishaamua ni one term. Mount Kenya walishaamua kwa nyuma ya Riggy G, na Mount Kenya walishaamua wako kwa united opposition all day.
Riggy G is a force bwana. Riggy G is a force bwana. Whether you like it or not, there is no table in the national politics. There is no politics in this country. There is nothing without Riggy G as a factor. There is nothing in this country without Riggy G as what? As a factor. Now, most people asking, Riggy G, where were you? Ulikuwa wapi? Where were you? See what you people made this man to be, a monster, political monster. Eh? Yani saizi kama Riggy G yuko mahali, kama siasa yeye akitulia siasa inanyamaza. Yeye ako na knob, ya ana control hivi Kenya hivi, na sio Kenya peke yake, worldwide, everybody. The politics of, you cannot play the politics of Kenya. You cannot mention Kenya without mentioning Riggy G. A one-time MP and a one-year deputy president, an impeached one-year deputy president. You cannot. So yesterday, na muniambie kama kunaweza kuwa na siasa bila Riggy G. Hata the rest, the opposition principals na kila kitu. Riggy G akinyamaza wanaenda kwa ground. Ni kama anawazika. Yesterday, jana tulikuwa, Riggy G alikuwa kuja, alikuwa anaenda hapa Marikiti, Nairobi CBD, pale Marikiti Market. Sakaja wakaorganize goons. Kuorganize goons, of course unajua goons wanahandoliwa na nani wa government, wanahandoliwa na intelligence na nini, wanapatiwa intelligence kila kitu. And then the intelligence from above ikawaambia msiende kuharibu hiyo mkutano, town itakuwa mbaya. Na nani atablemiwa? William Ruto atablemiwa na Sakaja atafanya nini? Atablemiwa. Sakaja had to hold the goons away. Akaambiwa the masses of people there, our goons wakijaribu watapigwa na watasema ni kina nani walikuwa wamewatuma na nyinyi mtakuwa mmechoma. So wachaneni na Riggy G afanye mkutano yake ya amani, imalizike aende. That is what happened. The initial plan ilikuwa wapange goons, lakini sasa the intelligence ikawaambia hata mkipanga goons wangapi they will be overpowered. Riggy G akaenda Marikiti akafanya mkutano yake, akaenda Gikomba, alikuwa anaenda Marikiti na Gikomba. Walikuwa na Mwago, the Starehe MP Amos Mwago na nani na James, Honorable James Gakuya Mwangi, the MP for Embakasi, and the DCP. Actually huyo ndio DCP, huyo ndio governor. Ukiona Gakuya unaona governor. He is the DCP Nairobi gubernatorial candidate. Huyo ukiona huyo unaona governor. Wakaenda wakahutubia watu and hakuna Mahali goon alionekana, and the meeting was very peaceful. Now alikuwa toke huko, akitoka Gikomba akateremka Nyeri. He was to go in Nyeri town. Sasa Kameko Ngunjiri akadhani hii kelele yake anashindaga akipiga hapa kwa Facebook na social media, he can actually arrange some goons to disrupt Riggy G's meeting in Nyeri town. Yaani wewe hata una kichwa mzuri, unapangia Riggy G goons. His own county amekuwa accommodated all the other counties in the whole country. Alafu sasa ati wewe unajifanya na nini yako unaweza mwarrangia goons kwake Nyeri county yake. Kameko aliona kitu hajaiona. He paid goons. I had ni 300 goons. Riggy G aliingia, do you see ile kuingia watu wame, yani watu walisikia hivyo and he never mobilized. Watu walisikia ati goons wanamkujia, ati goons juu anafanya nini. Watu walimlaki kwa barabara. They protected him. The goons were beaten. They were chased away. Na wenye hata waliona venye most of the goons venye waliona venye kuko, walikula pesa wakajoin the convoy ya Riggy G na wakajoin one time. Kameko and the Nyeri MP were frustrated. And now let me tell you, siku ingine msijaribu hiyo ujinga. You cannot talk of any politics without the factor of Riggy G. This man is a movement. And I tell you, in the next government, mpende musipende, Riggy G atakuwa determining factor. He will be a determining factor in the next government. Full stop. Watu wamechoka na Kasongo. Mlimfukuza mkasema atachoma makaa, saizi anawachoma hata mkai. Kasongo hana amani. Hajawahi fanya kitu, saizi ni kutembea, hamna agenda. Kasongo must go. Sisi tuko na agenda, tuende Singapore. Agenda gani? Agenda gani? Nini? Mimi kama Maina wa Chipo, kiti yangu ni ya Ruiru. Nataka kupeleka hii kelele kwa bunge. Nataka kupeleka hii kelele kwa bunge. Things must happen. Things must happen as we want.
I know you have seen pictures of Rigathi Gachagua's motorcade being tear gassed somewhere in Sagana. So this is what really happened there. So Rigathi Gachagua was headed to Mwea. And on getting to Sagana, the police officers manning the roads asked Rigathi Gachagua where he was headed to. Like a normal traffic, you can be asked because you can't just come with a heavy contingent of people, then cars. So the police officers asked these people, "Where are you headed to?" Rigathi Gachagua was not in the front car. Rigathi Gachagua was behind there. The first car that came near the police officers was the security car, which was a chase car. So when the people were asked, the people inside who are donning army regalias, we said armed regalia, how do we call them? These army clothes. We asked them, the police asked them, "Where are you headed to?" They started talking rudely and they didn't say. Then police checked the car, found a gun, a tear gas canister. So when the police wanted to arrest these people, these people all of a sudden threw tear gas. The police were also shocked. They wondered where this tear gas came from. So this is what we want to tell Rigathi Gachagua. Tafadhali, wakati wa sympathy votes iliisha. Nobody will give you sympathy votes, Rigathi Gachagua. Wakenya wameamka na tushajua wewe ni mtu mkabila na wewe ni mtu ambaye hautaki kukubali kuwa William Samoei Ruto ndio rais, na Wakenya wanaendelea kusikiza na kuacha hiyo mambo yako ya one term. So Mr. Rigathi Gachagua, this is just the beginning. If you won't follow the law, this one will work. Because if diplomacy fails, then at least sometimes war becomes
Mimi siku hizi sipigangi siasa, but nilikuwa mwanasiasa. 2013 to 2017 nilikuwa napeananga bursary, nilikuwa ward admin pale Morera ward. Na bursary ya Kiambu ilikuwa inakuja juu Kiambu inapeangwa karibu 8 billion.
Lakini mkigawanisha mishahara na nini, pesa yenye inabakingi ya development ni kama 1 billion. Bursary pale kila mtu alikuwa anapata thao 3, thao 4. Kaunti zingine watu wanapewa bursary ya pesa mingi. Juu kaunti kama hizo za Northeastern wanapeangwa 14 to 12 billion. Pesa yao ya mishahara juu hawana mahospitali, hawana watu wa kulipa, wanalipa mishahara kidogo sana. Hii pesa ingine yote ni ya development. Development zenye ziko huko juu, mimi naendanga na lori kila mahali. Nimeenda Dadaab, nimeenda Garissa, nimeenda Turkana. Hao watu pesa yao yote wana investingi na siasa baadaye. Wanakuja wanajenga mabiashara kubwa kubwa Nairobi, afu wanarudi. Yaani ni sarcasm kwa watu. Wanatumia pesa ya watu vibaya. Na hii juu imekuwa national dialogue, kuongea ukweli, hawa viongozi wanafaa kupigwa check. Juu wao wanaishi Nairobi, wanaishi Karen, wanaishi Runda, kule wanarudingi wakati ya siasa. Na si vibaya sasa tukiongea mambo si siasa sahi, tuko kwa mrengo ya kusema ukweli, kila mtu aoneshane kitu amefanya. Devolution ilikuja 2013, pesa ikagawa kulingana na miti, wanyama na vile size ya mashamba iko, badala ya size ya population ya watu. Unapata mahali kama Ruiru inapewa 100 million na iko na registered voters 300,000. Ingine ya Junet iko na voters kama 40,000 na pia imepewa 100 million. Sasa na Junet hakuna kitu anafanya, kazi yake tu ni kubweka kubweka. Unapata King'ara wa Ruiru wanapewa bursary 2,000 2,000. Juu hiyo ndio tu inagawika. Lakini sasa tukisikia watu wengine wakiongea tunaona kama tu ni ukabila. But sometimes tunachukua ile nzuri. Tunatapa ile kitu poa sometimes. Juu saa hii vile kunaenda, watoto wanaumia bure. Ukienda Garissa, alafu uende na huko Dadaab, urudi uone zile investment venye tunaogopea hawa watu hapa Nairobi, tunaweza wahurumia. Uende Turkana, uende Samburu, lakini ukisikia mtu ako karibu na gavana wa huko anaogelea na pesa, juu pesa yao yote hutumika vibaya. Si kwa ubaya, na mimi sipigangi siasa juu mliniambia ni concentrate na content, but ni vizuri kuongea juu ya nchi yangu. Funda.
Riggy G ameattackiwa, convoy yake imeattackiwa leo Sagana na tear gas. Hatufai to tolerate such kind of politics ya violence. Lakini kama mnakumbuka last week kwa matanga ya mama ya Gakuya, kuna huyo women rep wa Lamu alifukuzwa. The fact that alikuwa kwa matanga yenye ya mtu wa one term na akasema yeye ni wa two term. Kulikuwa na magoons pale wakamfukuza, na nikaona bloggers wanasherekea sana kwa sababu ilikuwa siku yao. What they forgot, hakuna mtu anakuwaga na monopoly ya violence. Unaweza jipiga kifua kwa sababu uko kwenyu, unaweza fanya vituko kwa sababu uko kwenyu, lakini since ni siasa, utajipata Kisumu, utajipata Coast, utajipata huko Lamu mahali ulifukuza huyo women rep ukiomba kura. Nadhani huyo mama huyo Madam Monica, hiyo siku yenye Riggy G ataenda Lamu kujaribu kuomba kura, unadhani atafanyaje? Najua mnajua kile atafanya. And bakia 2 years to election, tuseme tu kuna hii mwaka, next year before iishe tutakuwa tunaenda election. Riggy G na watu wa one term wakiendelea kufanya hii siasa ya violence, yes, inaweza wapea sympathy, but watu wengi wataumia na watu wengi watapoteza maisha, na vijana wengi wenye watatumika kufanya that kind of politics watapoteza maisha kwa sababu ya very selfish politicians like Rigathi Gachagua.
Mnasemaje? Mnasemaje? Chini kidogo, tuweke mabango chini. Wewe Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ okuo nyũmba no mweyumĩririe ona cianyua kara ona twatanio nĩ Kasongo nake mũgĩkaga akauga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, kahinda nĩgagũkĩa tũingata mũndũ ũrĩa ũthũmĩrĩtie. Si huyu ndiye aliua Gen Z? Aliua Gen Z, akaharibu mchele hapa Mwea, akaharibu uchumi, akaharibu masomo. Kasongo aende asiende? Acha nione wale wanasema Kasongo aende. Watu wa Kalio, sisi ile shida tumepata. Ngoja kidogo hapo, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile shida tulipata kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika mtoni akatuambia tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha kisiasa cha kutafuta serikali. Chama chetu kinaitwa DC, kinaitwa DC. Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Acha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Hapa Kirinyaga, hii ndiyo ngome ya kisiasa, si ndio? Vuvuzela, ngoja kidogo. Ama hapa katika Kirinyaga County ndiyo ngome ya kisiasa ya Riggy G. Hapa ndio niko na umaarufu katika mlima yote. Kirinyaga ni namba moja kuniunga mkono, na mimi nataka niseme asante, nataka niseme asante. Andũ aitũ nĩndacokia ngatho. Kirinyaga nĩyo namba ĩmwe kũnyita mbaru na kuga mũtikwenderio wana na kuga Riggy G nĩ mwana wanyu mũkũrũgama nake. Andũ a Kirinyaga kuma ngoro yakwa thĩinĩ wa mũkĩoya ngoro ciakwa. Unajua mimi tunakosana huyu Kasongo kwa sababu ya mambo ya mchele. Ameshikana na wafanyabiashara Nairobi, wameleta mchele kutoka China. Saa ile mchele yetu iko hapa kwa store, na ndio sisi tufikirike, ndio tukue watu ya kuomba yeye na kumuinamia. Sisi Kasongo hatuwezi inamia wewe, hapana Mungu. Wewe tutakufukuza uende nyumbani, ndio tutengeneze biashara ya mchele. Wewe umeharibu mambo ya majani chai, umeharibu masomo, umeharibu kila kitu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Harambee! Na mimi nikwambie William Ruto, hata ukizuia sisi kufika hapa, hawa watu ya Kirinyaga wamewachana na wewe, wamekukataa. Hata ukitupa tear gas, hata utupige risasi, hata utuzuie kuja hapa, huwezi badilisha roho za watu ya Kirinyaga. Watu ya Kirinyaga wamekukataa na uende nyumbani. Harambee! Harambee! Na William Ruto pia tunaogopa polisi watupige mkiwa na Kasongo. Wewe GK unatuma polisi kupiga wazazi wako, kupiga watu ya Ndia na watu ya Mwea, ati wakukubali na UDA. Wewe GK ni one time, utaenda nyumbani. Harambee! Harambee! Huyu GK aende nyumbani asiende? Aende asiende? Huyu Maina Maingi ni one time, si one time? Wangapi wanasema Maina Maingi aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Huyu Kasongo ametuzoea, analeta mambo ya uongo, ati anadanganya sisi, ati atafanya Kenya ikuwe Singapore. Ni uongo, si uongo? Sasa alikuja akasema bottom up, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akatoa. Aende nyumbani asiende? Akatuambia atajenga barabara, uongo.
Akasema ataleta Hustler Fund, uongo. Sasa ameanza uongo mpya.
Achana na yeye.
Akasema atakuja hapa Kirinyaga kudanganya nyinyi ati mambo ya Singapore. Sasa mimi nataka mjue mambo ya Singapore hatujibu William Ruto. Akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea, si ndio? Si mnajua kuchekelea mtu? Ni mweko mwanamegeko. Wacha tufanye practice vile naongeaga. Watu ya Kagio, watu ya Mwea na Ndia, nimekuja hapa. Mimi najua niliahidi nyinyi mambo mingi, yote nimeshindwa, lakini sikuwa na mpango mzuri. Sasa nimekaa na wataalamu na nimepanga vizuri watu ya Mwea. Mkiniongeza miaka 5, nitafanya Kirinyaga ikuwe kama Singapore.